Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi? Mimi naitwa Amadi Rashidi ndani ya Mwendokasi TV na kukaribisha sana kwa new update story. And today iko hivi. Baada ya Wema Sepetu akaunti yake Instagram kuhakiwa na watu wasiojulikana, watu wakapata nafasi ya kuposti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini alipata nafasi ya kuzungumza. Hebu kwanza tuanzie hapa, Wema Sepetu.
Hello guys. This goes out to all my followers. Nasikitika kutangaza kwamba wamenihakia akaunti yangu from today morning, na kama wote mmekuwa mkiona akaunti yangu imekuwa hai function kama inavyofanya every day. So this is a hacker and this is not me. Do not get fooled. Tunafanya mipango ya kutry ku retrieve the account, but we're still waiting for a miracle to happen.
Lakini si hivyo tu, mpata nafasi ya kusikiliza. Aliandika kwenye ukurasa wa Instagram Mange Kimambi kutokea Marekani, akiwa na maana ya kwamba amefurahishwa na kitendo cha kuhakiwa akaunti ya Instagram ya Wema Sepetu, na hata ingefungwa tu na hawa watu ambao wamehack, pengine wamuone yeye anaweza kawasaidia kwa namna moja ama nyingine, namna ya kuweza kufunga akaunti ya Instagram. Na ujumbe ulipomfikia muhusika Wema Sepetu, akaona sio so, ngoja niseme naye, naye si mwingine ni Mange kutokea Los Angeles. Wema aliweza kuandika hivi: a message to dada yangu Mange, yani ujumbe kwa Mange. Naona Mange you are being too dramatic, akimaanisha naona Mange umezidi sana maigizo. You know better, unajua vizuri na kuheshimu na sipendi kukosea adabu. This is too much, hii imezidi na kuvumilia na mengi, naona sasa inakuwa too much. Fanya basi hilo account waichukue kabisa, maana naona it is real getting to you. Nimekosea nini? Unaniumiza sana dadangu. Just a simple thing, unataka kuanzisha ligi real? Alama za kuuliza. Mange hakuwa nyuma sana, alipromosha tena ujumbe mzito kwa Wema. Wenye pesa za kuchezea mliolipia hiyo app, naamini mmesoma ujumbe wote, mnaweza kumalizia basi. Tena jibane hivyo hivyo, usinikosea adabu, maana kutafutia sababu long time. Tena jifunge mkanda kabisa, yani jibane hivyo hivyo, acha being dramatic, yani ikimaanisha kwamba yeye ni mtu wa maigizo. Sasa ilipokuja tena pale Wema alipoposti kwenye Instagram yake akiwa na taarifu mafansi wake na Watanzania wote kuingia Play Store na kudownload ile app yake ya Wema ili kuweza kupata story kibao kutoka kwa Wema na mambo yake yote ya kibusiness. Mange akasanuka tena na ujumbe mzito sana akianza na alama kuuliza, emoji alama ya mshangao, where to start, yani kama ajui hivi pa kuanzia. So Wema, when did I change, kwamba lini nitabadilika, baada ya wewe kurudi CCM au alama ya kuuliza. Maana if I remember right, mwaka jana, yani kama unakumbuka vizuri, mwaka jana kwenye birthday yangu uliniita shujaa na masifa kibao, leo tena unasema it is not for me, alama za kuuliza. What are you talking about? Nimebadilika? I have been the same person, niko vile vile. The only thing kilichobadilika ni kwamba kitu ambacho yeye amebadilika ni that huna umuhimu kwangu, yani kwamba Wema hana umuhimu wote kwa Mange hata kidogo. I think unadhani nimebadilika sababu for the first time toka tujuane ndio nakuonesha my bad side, yani ubaya wake. Ngoja kwanza tutafute dignity yako wewe uliyedhalilishwa na mwanaume na familia yake nzima. Leo umerudi huko huko kama tahira. Tukishaipata tutaitafuta na yangu. Huna shida ya kiki, kiki zinakufataga, hata mtoto wa shule atacheka. We mwenyewe unahitaji kuombewa dua, ila utaniombea mimi? Mimi nakuombea dua uache kuwa jinga la kutumiwa na watu kila siku. Sasa Wema akiposti, Mange anajibu, kurushiana maneno kukaenda design hiyo. Sasa hebu tuambie, beef hili la mtandaoni kati ya Wema pamoja na Mange Kimambi linaweza kuwa na faida yote kwa Wema au hasara gani ambayo anaweza kaipata? Nipo na wewe siku zote ndani ya Mwendokasi TV. Hamadi Rashidi ndiyo jina langu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.